Mfano leo niwaambie kitu kimoja tu, sote tukakubaliana Mtume hakuja na madhahabi, Mtume amekuja na Uislamu bila ya kupakana pakana mate. Ikiwa mtu aona dhehebu la mwendani wake limezuka, madhahabi yote ni uzushi. Mtume alikuja na Uislamu, hakuja yeye ni ahli kadhaa wala ni ahli kadhaa wala ni ahli kadhaa. Na Nabii Allah Ibrahim alituita sisi samakum muslimin, hakutuita fulaniyina wala kadhaiyina. Haya maina mengine yote ya kuzuka kwa yu. Madhahabi nini? Madhahabi ni zitu zilikuja, zingine zimekuja karne ya pili, zingine zimekuja karne ya tatu. Kwa sababu mfano leo wewe unaozungumza aqida muhimu inaofuatwa na ahli sunna, moja ni aqida ya Ashaira. Kamsome al-Ash'ari, amezaliwa karne ya tatu. Abul Hasan al-Ash'ari, muassis wa al-aqidatu al-Ash'ariyya, amezaliwa karne ya tatu. Sasa hizi karne mbili huku nyuma madhhabi ilikuwa gani? Sijui tumeelewana vizuri sana. Nini madhhabi? Madhhabi ni uwezo wa akili yako ulioweza kuufahamu Uislamu. Uislamu ni nini? Uislamu ni kitabullah, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sunnatu Rasulillah, na sunna ya Bwana Mtume. Huu ndio Uislamu. Lakini Qur'ani kwa ufahamu wa nani? Mathalan, tawapa mambo madogo sana. Sote twajua kwenye Uislamu haifai kumuingilia mwanamke akiweko katika haidhi. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh, wakuuliza kuhusu haidhi waambie ono ni udhia. Sasa waepukeni wanawake katika haidhi. Ehe, mpaka lini tuwaepuke? Sasa kuna qiraa mbili pale. Kuna qiraa ya nena hatta yatuhurna, na kwambia qiraa naja kwenye ijtihadi sasa, naja kwenye hayo madhahabi. Ukisoma hatta yatuhurna, kuna na qiraa hatta yataharna. Ibara ni ile ile tu, ondosha shada mbili kwenye te na he, utaisoma yatuhurna.